Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tukiwa tena na wageni wetu Sheikh Abu Shuraim pamoja na timu yake, tumekuja kutembea mtaa hunu wa Madina, na ulikuwa ukiitwa Irani, lakini kwa vile kukawa fujo fujo lingi na balaa nyingi, kaona kuite Madina kutulie, na kupitia bishara hizo kumekuwa Madinatul Munawwara, Maweni ama Maweni kwa kadiri. Na leo tumekusudia kutembelea madrasa mpya kwamba mwaka jana tulikuwa na Sheikh Abu Shuraim, ikiwa sasa ndio inaanzishwa ile madrasa, sehemu iliyokuwa ni sehemu ya vilevi, sehemu ya tembo, sehemu ya uchafu. Wakaamua watu wa mji wakishirikiana, haswa ikianzishwa fikra kwenye msikiti kwamba ile sehemu yafaa ihuishwe katika mambo ya kheri, na katika la kheri ni kuhuisha elimu. Kwa hiyo kukaasisiwa madrasa katika sehemu kama hiyo. Huu mtaa alhamdulillah ulikuwa ni mtaa watu wakiogopa hatari za watu wa kukuvamia na nini hiyo, lakini alhamdulillah kwa baraka za elimu na baraka za dini na baraka za Uislamu kumekuwa pahala pa neema. Hasa watu wana hamu kwamba mulikomea wapi baada ya kuanzisha zile harakati, na Sheikh Abu Shuraim akaja na pia akapata amana akaleta. Sasa ni uzuri ukishakupanda mti ama mte uje uangalie umefikia wapi. Na leo ndo tuko hapa kwenda kuangalia hiyo madrasa kuanzia ilipoatwa imefika wapi. Hizi ndo mazingira iliyoko, vichochoro, lakini hata ukiangalia utaona kwamba hapo mbele utaona watoto wenyewe wanaelekea kwenda kusoma. Kwa hiyo ni sehemu sasa kumekuwa neema, kumekuwa baraka, kumekuwa na nuru. Ona wanafunzi wamejaa, kumbe ni sehemu ilikuwa yasubiri kama madrasa. Huenda kukajengwa madrasa sehemu kukawa hakuna wenye kusoma, lakini angalia mazingira kama haya, ni kwamba watu walikuwa wanataka kusoma na sehemu hii imerudi. Hili ndilo jengo la madrasa mnaliona lilivong'ara, lilivyopendeza, ndio hili jengo. Na
Mashallah, kaifa halukum? Hali tayyib, walhamdulillah, alhamdulillah.
mashallah, mashallah.
Basi mimi sina la kusema isipokuwa ni furaha tu kwa kuwaona wanafunzi alhamdulillah, na hamasa walionayo ya kupenda elimu, na hivi sasa wako katika jengo lile lile ambalo kwamba zamani tulikuwa tukiambiwa kwamba ni club, ni sehemu ya watu kuja kulewa, ni sehemu ya watu kufanya machafu. Ukipita maeneo karibu na hapa unapigwa ngeta, bimaana unavamiwa. Lakini alhamdulillah kamati ya Masjid al-Madina ikiongozwa na Sheikh Ahmad maarufu Bosi na kina Sheikh Ustadh Ali, alhamdulillah wakaweza kukikomboa kiwanja kama hiki, wakaweza kukinunua kwa takriban shilingi 600,000 kwa pesa na michango ya watu wanaoishi katika maeneo kama haya, kina mama, kina baba, tuambiwa mpaka wale kina mama wanaofanya biashara viazi, pesa yao wakaweza kuingiza hapa na wakaweza kukomboa huu uwanja, na alhamdulillah wakaanzisha jengo. Na baada ya hapo nikashirikishwa na mimi tukaja tukaweza kuchangisha, na hapa ndipo palipofikia mahali ambapo watu walikuwa wakifanya maovu. Leo alhamdulillah kupatikana vijana, leo alhamdulillah patoka elimu ya kuweza kufundishwa watoto wetu. Tuwapenda kuwapongeza na kuwashukuru wote wale ambao ni sababu ya hili jengo kufikia hapa palipofikia na huu mtaa kugeuka kuwa hivi.
Naam, inshallah tutaingia ndani tuone uzuri wa jengo, na haijafunguliwa rasmi, ni vile kwamba kulikuwa kuna hamu ya watoto wapelekwe kusoma, ikafunguliwa hivi hivi, hata mazulia hawajapata, wakakaa hivyo hivyo, wakasema sisi tutaanza hivyo hivyo watoto wasome, sababu lengo ni elimu. Kwa tutaingia ndani tuone walipofikia na tuone lile darasa, kwa sababu mara ya kwanza tulipoleta video ilikuwa ndo msingi na kuanzwa tu. Sasa hii tuone ile natija yake ya dua zenu na michango yenu na harakati zenu, utapata kuwaona na wahusika ndani inshallah. Karibuni sana, tuingie ndani inshallah.
Kabla hatujaingia ndani, hatuwezi kupata mtoto mmoja akatusomea Qur'an. Nani atatusomea Qur'an kwa sauti mzuri?
Nani atasomea Qur'ani kwa sauti nzuri?
Mashallah, mashallah. Hapo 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 hapo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Barakallahu fik, ahsante, barakallahu fik. Na hivi ndivyo tulivyo katika mambo ya kidunia, twatuza maelfu na maelfu, lakini katika mambo ya dini eti shilingi 100. Nimefurahi sana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nani mwingine atatusomea ni hadithi, ikiwa ni sera, somo lolote lile unalojua? Nani?
Nenda. Bismillahirrahmanirrahim. Ma rawahu al-Imamu Muslim, hadithi zilizopokewa na Imamu Muslim. Almutawafa sanata, aliyofishwa mwaka 261, 261 Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yashrabanna ahadu minkum, na asinywe mmoja wenu kaiman, ili hali amesimama. Alhayau minal iman, hii ni haya miongoni mwa iman.
Fasiri tena, fasi alhayau min aliman.
Hii ni haya miongoni mwa iman.
Sema tu alhayau min aliman, haya kutokamana na imani.
Alhayau minal iman, haya kutokamana na maiman.
Barakallahu fikum. Tuambiwa ya kuwa miongoni mwa mashina ya Uislamu, shina la kwanza ni Qur'an. Alhamdulillah, mwanafunzi wetu aitwaje yule mwanafunzi alisoma Qur'an? Abdushakur ametufungulia kwa shina la kwanza la Uislamu ambao ni Qur'ani. Na dada yetu akaja akatuambia kuna na shina la pili ambalo ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad, na akatusomea hadithi za Bwana Mtume akatuambia alhayau min aliman, haya itokamana na iman, hususan wasichana. Kila ukiona una haya basi jua wewe ndo una imani, sawa? Na muumini ndo mwenye kuingia wapi? Peponi, sawa? Kwa hivyo alhayau min aliman, haya itokamana na imani. Na hadithi ya kwanza alisoma ni gani? La yashrabanna ahadukum qaima, asinywe mmoja wenu hali ya kuwa amesimama. Ukitaka kunywa maji utafanya nini? Unakaa nani? Utapata zawadi zako. Ngojee, tumekwenda kutoka kwa M-Pesa kule, sawa? Msije mkaona zawadi kubwa shilingi 100. Aibu hii. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Huu ni unyonge ambao kwamba upatikana kutoka kwetu sisi, madai kwetu sisi watu kufanya hisani. Kwingine tupeleka makubwa, kwenye mambo ya dini tupeleka mambo madogo. Haya, nani tusomea somo lingine ikiwa ni sera chochote? Usisikie haya bwana. ECT shilingi 100, kila ukisoma shilingi 100.
Mimi Bismillahirrahmanirrahim. Mulaqatu tariq.
Tayeb.
Assalamu alaikum, amani juu yenu. Wa alaikumussalam, na juu yenu amani. Man anta, ni nani wewe? Ana tilmidhun, mimi ni mwanafunzi. Masmuka, ni lipi jina lako? Ismi fulani, jina langu fulani. Min aina jita, umekuja kutoka wapi? Jitu minal baiti, nimekuja kutoka nyumbani. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masmuk? Masmuk.
Asia Athman.
Asa Athman yeye ametusomea lugha ya Kiarabu, ambayo lugha ya Kiarabu ndio ufunguo wa elimu. Ili upate kuifahamu elimu vizuri, hadithi za Bwana Mtume, Qur'ani, mpaka ujue lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo yeye ametusomea lugha ya Kiarabu Asia, sio? Na wewe utatusomea nini? Utapata zawadi zenu, tumekwenda kutoa kwa M-Pesa.
Alfiqh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Man najasatu, ni zipi najisi nyingi? Hiya nazo adamu ni damu, walqayu na Na usaha, walqayu na matapishi, walkhamru na tembo, walkalbu na mbwa, walkhinziru na nguruwe, walabanul hayawan na maziwa ya mnyama, alladhi ambayo kwamba la yukalu lahmi hailiwi nyama yake, wama kharaja mina sabilini na kinachotoka moja njia mbili, illa almanii isipokuwa manii, fa innahu tahirun, hakika hayo ni tahara.
Barakallahu fik. Ismuk? Mbaraka. Mbaraka ametusomea elimu ya fiqh, ambapo kwamba hiyo elimu ya fiqh nayo ni elimu muhimu sana. Ili uijue ibada yako vizuri, kuitekeleza inavyotakiwa, lazima usome elimu ya fiqh. Na ametusomea masala ya tohara, ambapo kwamba wengi wetu hususan wanawake wanafeli katika masala ya tohara, ambapo wanawake ndio wahitajika wao wajue mambo ya tohara zaidi kuliko wanaume, maanake wana mambo mengi ambapo kwamba yamefungamana na tohara. Basi hayo ni masomo ambapo kwamba mashallah wanaelimishwa katika jengo hili ambalo nyinyi ndio sababu ya kujengwa jengo hili, mahali ambapo kulikuwa hakuna jengo la watu kuijua dini yao. Jengo lilikuwa hapa ni jengo la watu kuja kulewa, kuja kuzini. Leo alhamdulillah twapata elimu kutoka kwenye jengo kama hili. Haya, wewe utatusomea somo gani? Hadithi. Mashallah ustadh.
Inna Allaha taala, hakika Mwenyezi Mungu atukushie, yuhibbu rifka, apenda upole, fi amri kullihi, katika mambo yote. Inna Allaha taala, hakika Mwenyezi Mungu atukushie, yuhibbu al-utasa, apenda mwenye kuchemua, wa yakrau tathauba, nachukia mwenye kwenda miayo. Adhiyafatu, wandaazi, thalathatu ayami, ni siku tatu. Famakana waraa dhalika, na lolote liwalo nyuma ya hilo, fahuwa sadakatu, basi ni sadaka. Laisa minna, si katika sisi, man lam yataghanna bil Qur'ani, aseighani hii Qur'ani.
Yeye pia huyu nani? Zainab Muhammad ametusomea hadithi za Bwana Mtume Muhammad, na mwisho amemalizia na hadithi laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an, si katika sisi Waislamu yule ambaye haipambi sauti yake kwa ajili ya Qur'ani. Yatakiwa ukiisoma Qur'ani uisome kama vile alivyoisoma kijana wetu nani, Shakur, uisome kwa sauti mzuri, kwa namna unavyoweza. Tumeelewana? Lakini ukiona sauti yako si mzuri, haimaanishi ndio usisome Qur'ani, endelea kuisoma, jitahidi tu. Kwa hivyo ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad hiyo, au hizo ni hadithi ambazo kwamba zimesomwa na msichana wetu huyo. Haya, mwingine. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa tizame.
Manu Saidina Muhammad ni nani? Bwana wetu Muhammad huwa Rasulullah, nani mtume wa Mwenyezi Mungu. Man ummu ni yupi mamake mtume? Ummu mamake mtume Aminatu Zuhri, ni Aminatu Zuhri. Man abu ni nani babake mtume? Abu babake mtume Abdullah ni Abdullah. Man jaddu ni nani babu yake mtume? Jaddu babu yake mtume Abdul Muttalib ni Abdul Muttalib. Wa hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ahla chairman, kwanza watatusamehe. Tumewavamia wanafunzi, tumewavamia na nyinyi pia walimu. Lakini alhamdulillah, yani imekuwa nzuri kuvamia kwa sababu watazamaji watopendwa wameweza kuona kazi ya hapa mahali ambapo kulikuwa ni klabu, leo ni mahali pa kutoa elimu. Na tumekuja tukavamia wanafunzi, mashallah, tunaona watusomea bila hata kufanywa rehearsal au kuwa wamefanyiwa labda plan maandalizi. Tumefurahi sana, na si mimi zaidi kufurahi, wale wanaotutazama kule, kwa sababu huwa wasikia uchungu wakiona umma, hususan walioko safari, watu walioko safari wakiona huku makwao, wakiona umma umezorota, majambazi, huwa wakisikia uchungu, na wakiona mambo kama haya husikia furaha. Kwa hivyo na fadhila hizi zarudi kwenu nyinyi waandalizi, mashekhe. Wale waliosoma na nani, ni aibu hii. Mahali kwingine toto maelfu, hapa toto shilingi 100 100, ati mtoto elfu. Itakuwa si jambo zuri hili, lakini hatuna cha kufanya, tuambiwa mtu jikuna ajipatapo. Mmesema wanafunzi walioko hapa wote ni wangapi? Aliosoma nani mwingine?
Kwanza Abdushakur yuko wapi? Abdushakur alimaliza.
Nyote mtapata, nyote mtapata pesa. Mshapata? Nyinyi nyote mtapata pesa ya viazi, sawa? Wewe tutakupa yako shilingi. Hebu nifanyie hesabu, watoto 80, 50 50 itakuwa pesa ngapi?
Nyote mtapata pesa viazi, sawa? Najua nyote mwataka kusoma, lakini kwa sababu ya wakati, sio?
Basi wote wasome abdau ndo wapate zawadi wote.
Basi nyinyi kwa jumla mtatusomea dua nyinyi inshallah. Sawa? Abdau bismillahir rahmani, sawa? 4,000. Sasa inshallah hapa mimi nitatoa 4,000.
Takbir.
Allah.
Takbir. Takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Barakallahu fikum. Ni furaha ilikuwa tutaka tuwape zaidi ya haya kwa sababu ya juhudi yenu ya kupenda kusoma, na muendelee kupenda kusoma, sawa? Mkipata elimu, ukiwa na elimu ndo mtaweza kuijua ibada yenu, mtaweza kumjua mtumi wenu, mtaweza kuijua dini yenu Uislamu. Na hatuwezi kuingia peponi. Si kila mmoja hapa ataka kuingia peponi, si mwataka nyote mtaka kuingia peponi? Lazima muifanye ibada. Sasa ikiwa hamkusoma mtajua kuifanya ibada? Hamtoweza. Ni lazima muijue Qur'ani. Ikiwa hamkusoma mtaijua? Sasa na kuijua Qur'ani, kujua kusoma, lazima muje wapi?
Madrasa.
Mapema, kwa taimu zile ambazo kama mmewekewa, na muheshimu nani? Walimu zenu muwaheshimu, na Mwenyezi Mungu atatilia baraka, sio? Inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamdan yuafi ni'mahu wa yuqafi mazida. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadan nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Wallahi ni furaha imekithiri sana, imekithiri sana katika nafsi yetu, na sisi huwa tunapenda kusema katika amali za kheri na sadaka hizi ambazo zimepita katika mikono waumini kwa kujitolea sana na kupitia Habib ndugu yetu Sheikh Abu Shuraim kwa kila wakati kuja kutufanyia ziara kabla hatujaweza kuweka msingi na mpaka pale tumefika, tunaambia wala indana ma yujazikum illa dua, hatuna kile labda kitu tutalipa katika thamani zaidi kuwaombea dua. Watoto wetu kila wakati wanakuja wanatia dua na wanaombea wale watu ambao wamefanya kheri hii katika kufanikisha utaasisi ya taalimu ya kuwapatia watoto ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake, na majaza yenu yote yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo tumetembelewa na Habib Abu Shuraim, na si kwa ziara ya mara kwanza wala mara ya pili, lakini tunamwambia katika Mwenyezi Mungu amjalie yeye kwanza. Ya Rabbi, tunamwambia katika kila hatua yake aliyotoka basi iwe ni daraja ya kuingia peponi. Na watoto wetu kwa sababu wako na moyo, mara nyingi kina Asia, kina Fatma wanakuja wanasimama mbele ya madrasa hapo wakisema ya Rabbi, tufanyie wepesi madrasa yetu ifunguliwe, na kupitia ndugu zetu kwenda kutufanyia hasanati, kutuletea wafadhili mpaka pale tumefikia, kwa sababu madrasa yetu haikupata ufadhili wa kutoka Saudia wala mahali pengine popote isipokuwa ni sadaka za ndugu zetu Waislamu wa kututembelea. Msikiti wetu tunatangaza na tunapata pale shilingi 50, 100, kina mama wa viazi, kwa hali ya dhurufu mzito, lakini kwa izza na nuru yake Allah leo tumeweza kujenga madrasa ya almost 4.5 m kuanzia chini mpaka kumalizia, na mpaka installation ya moto tumepata, rangi imepigwa, tiles zimewekwa, tanka za maji. Basi tunawashukuru sana kwa niaba ya Markaz Madrasatul Madina na wakazi wote wa mtaa wa Madina, kwa sababu hii madrasa ni ya community, ni ya jamii ambayo sote tunajitolea kwa ajili ya kufanikisha hili jambo. Na watoto wetu mashallah, Ustadh Abu Shuraim, Mungu amjazie nuru, na najua pia naye habibu wangu anapata changamoto katika hii kazi, si rahisi, maneno mingi, lakini sisi tunawaambia kwa sababu ni maneno ambayo yanatoka katika kumfanyia kazi Allah, basi jua amali yako na kheri yako habibu wangu, Mungu anakupenda.
Mungu atakupatia mazito katika hizi makero makero, lakini jua kwa sababu wewe wafanya jambo la Mwenyezi Mungu na biashara yake, ni lazima ibilisi na mashetani watuletee dhiki na madhila, lakini tutawashinda kwa sababu sisi tunaamini, kwa sababu tunafanya bil ikhlasi nia inshallah. Shukrani sana wale wote waliochangia markazi yetu na paka pale tumefikia inshallah. Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awanawirishie, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki za halali kwa wingi. Allah, tunakuomba kwa izza na nuru yako ya Rabbi, waja wema hawa ambao wanajitolea kwa sababu ya kufanya kazi kwa ajili yako, basi na wao wape nguvu na afya na nusra ya Rabbi. Na sisi tunapaa, basi tusikose kutoa shukrani. La in shakartum la azidannakum. Na sisi tunasema idha labudda lana an nashkurukum bitarka ashghalakum, mkaata mashughuli zetu zote mkaja katika hatua kama hii kufikia mahali kama ni neema na fadhila, na tunatoa tena ziada ya shukrani na majaza yenu ya kwa Allah. Alafu tunaangalia Habib Abu Shuraim ametupatia kwanza ametuzawadia wanafunzi wetu, si ndio? Wale waliofanya tadarusi ndogo tu katika majaribio, katika akaona watoto wetu wana tajriba mzuri na ametupa moyo kwamba watoto wetu wasonge. Na sisi inshallah Habib Abu Shuraim katika taasisi yetu hawa watoto sasa tunataka mtufanyie mitandao ya communication ya world, wakitoka hapa waende Sudani, waende Madina, waende Ijaza Misri, ili iwe ni mfumo wa sio kusoma watoto wetu hapa, ndio azma na nia yetu inshallah. Abu Shuraim, Allah ambarikie. Semeni amin. Amewazawadia watoto wetu wale wote waliosoma, na alafu akasema akasikia huzuni kwa sababu amekuja kwa hafla, lakini akatuzidishia kutupa shilingi 3,000. 3,000 akasema watoto wafurahike. Takbir! Takbir! Ameongeza na 1,000, amesema bwana, mimi ningekuwa na nyingi zaidi, nasikia moyo wangu unamtikisika, lakini kwa sababu amekuja kwa dhurufu za harakati ametuongezea na 1,000, na ninajua kwa imani yake, kwa hatua zake za kila wakati, na mengi mazuri atatufanyia. Sisi la zaidi ni kwamba ni shukurani pamoja na mosadi wangu pia namshukuru sana as Sheikh Said Al-Haidar Al-Mufattish kwa mambo mengi ambayo ametufanyia katika hii madrasa yetu, akiwa tuko naye Sheikh Habib Shuraim Al-Mufattish Said Al-Haidar ni katika wafadhili wakubwa ambao wameweza kutufikishia mahali kama hapa hili jengo letu, na bado tuko na yeye, na yeye pia ni mshauri wetu, na huwa tunaenda kubeba fikra, na pia hasanati zake za sadaka pia huwa tunapata kutoka kwake. Pia hiyo ni wajibu kutoa shukurani kwako Said Al-Haidar, tusije tukawa ni wawizi wa fadhila, lakini anajua. Kwa hivyo tunasema shukran kwa niaba ya Markaz pamoja na maustadhi wangu hawa pamoja na wanafunzi wangu ambao tuko pamoja hapa katika hii jamii, tunaambia jazakumullahu khairan wa ba'da alkhair wa jannatu wa naima. Kile tu Habib Shuraim, wallahi tutakupatia changamoto tena ndogo, lakini Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Ni mpaka sasa madrasa yetu hatujapata madeski, watoto tunakaa chini. Madeski yetu ambayo estimation ambayo tumepiga ni 85,000. 85,000, 85,000 madeksi ya madrasa mzima. Yani nikikwambia hivyo Habib Shuraim, 85 ni furniture madrasa, mwalimu wapate viti, wapate meza, watoto hata blackboard bado hatujapata. Tuko nalo la moja la kutoka zamani, la kutoka msikitini kwetu kule ndo bado tuko nalo. Na pia tunawaalika inshallah pia Habib Shuraim, vile umekuja kwa hafla, ilikuwa leo tuna kikao inshallah baada ya salatul asri au maghrib katika kikao chetu, ili tupange ni siku gani rasmi ya kufungua madrasa yetu katika mwezi huu, mwezi wa 8 inshallah. Kwa hivyo tukiafikiwa tu Habib Abu Shuraim, tutakujulisha basi madrasa yetu tumeshapanga, maanake tuko katika mikakati na wakati wote inshallah tutafungua madrasa yetu. Kwa hivyo tunawalika pamoja na tutawalika rasmi inshallah, pia tukiweko na Asaid Al-Habib pale ndugu yetu ambao ni Ustadh Mbaruk, yeye ni katika ni chairman wa madrasa yetu, yeye ni katika miongoni katika kamati ya chairman, mimi nikiwa ni kiongozi wao, lakini naye pia huyu ni katika ustadhi wetu, naye pia tutampa kalima kwa kuwa amekuja kighafla, atusalimie na inshallah turudishe kwa Asaid Al-Haidar kwa sababu yeye ndo ametuletea wageni, alafu Habib Shuraim utakamilisha kwa dua inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Nachukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kupata wageni ambao hatukuwa tuna mwaliko na wao, lakini kwa kupenda kwao kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia wakatoka sehemu zao walizotoka kuja kututembelea katika madrasa yetu hii, Madrasatul Madina. Alhamdulillah, twashukuru na twasema wazidi kututembelea, wazidi sana kututembelea. Bado tuna mahitaji mengi ambao twayahitaji kutoka kwao. Hawa ni katika ndugu zetu ambao ni af'alul khair mutabarri'in, katika kujitolea katika juhudi zozote wanazozifanya, wanatoa juhudi zao, mali zao, wakati wao, kujitolea ili mambo ya kheri kama haya iendelee. Kwa hiyo letu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia kurejesha shukurani kwa wao. Mungu azidi kuwabariki, azidi kuongezea, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, yoyote ambaye amekufanyieni wema basi yafaa kumlipa wema aliowafanyia. Basi ikiwa imeshindikana kumlipa wema aliyotufanyia, basi kwa uchache tumuombee dua. Na sisi inshallah dua hizi tutaziomba leo ili ndugu zetu hawa waliojitolea, Sheikh Abu Shuraim wakiongozwa na Sheikh Haidar ambaye ni mufatish, ofisi yake iko Makarim kule hapa Malindi. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwapa moyo, wawe na sisi katika hali na mali inshallah. Kwa haya machache nasema hapa nitakoma na nitampatia Sheikh Abu Shuraim atupe dua inshallah.
Naam, alhamdulillah, kama tulivyowachukua kuanzia mwanzo wa mtaa mpaka tukawaleta hapa madrasa, na wale ambao kwamba ni mwanzo kufuatilia hii video, naona Sheikh Abu Shuraim ataweka link comment ya kwanza kwenye YouTube kuonesha video ya kwanza tukija usiku na harakati zilivyokuwa na hapa ambapo kwamba tumefikia, na naona mumesikia kwamba madrasa imefunguliwa na kuna vitu vahitajika. Hatunyoshi mikono, tunasema nyinyi wenyewe mwaelewa, hatuwaombi, lakini nyinyi wenyewe mwaelewa. Mwenyezi Mungu asema wal asri innal insana illa alladhina amanu wa amilus salihat. Kuna khairati na salihati. Salihati ni kufanya jambo sehemu linalostahiki likawa ni zuri zaidi. Huenda wakatengeneza madrasa pahala lakini hakuna mwanafunzi hata mmoja. Ni khairi umeifanya, lakini si amali ilo suluhu. Kama kufukua kisima pahala penye mto. Lakini hapa angalia, hizi ndio huitwa swalihati. Yani madrasa haijafunguliwa. Kawaida hufunguliwa madrasa kisha ndo kukatafuta wanafunzi. Huku kwamba madrasa haijafunguliwa kushajaa, kila mtu apigania nafasi, na mumeona ile elimu ilivyo. Yani kwa muda huu ambapo kwamba hapajafunguliwa rasmi, mmeona watoto walivyohifadhi masomo, na hii ni picha mzuri sana. Kama fakiri lallah mufatish ambapo kwamba anazunguka madaris tofauti, naweza kusema hii inaweza kuwa katika zile za juu kulingana na dhahni na Allah, kulingana na ufahamu na werevu wa wanafunzi, ni katika madarasa ambazo kwamba zitakuwa ni za juu na ziko juu sahihi kulingana na elimu yao. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu awabarikie, awajalie khairi, awafungulie. Na twasema kwamba madrasa juu kwa imejengwa itakuwa ikiran. Yule yoyote anayekuja Malindi ataka kuiona madrasa, Sheikh Abu Shuraim atamuelekeza, ataweza kufika. Ameona hakumpata, kina Sheikh Ahmad wako maarufu Sheikh Bosi wako, umetutafuta sisi, Ustadh Hassan, Ustadh Ali Salim, yoyote wewe ukija tu Masjid Madina ukiuliza utaletwa na utaletwa hii madrasa. Tunasema karibuni sana na muzidi kutuombea Mungu, na tumepokea dua zenu, na inshallah ufunguzi wa madrasa pia utakuwa live. Timu ya Sheikh Abu Shuraim kama ni yeye, kama atafanyiwa link ili waone watu washuhudie ile khairati iliyofanyika, kwamba tufungua madrasa bila madeksi, lakini tufungua madrasa bila fanisha. Maana si kwamba hiyo kesho ndo itakuwa ndo tumepata, la, ni kwamba lakini tutafungua kwa sababu hatutosubiria hivyo vingine madamu kumpatikana la faradhi, lakini tuamini kwamba hayo yatakuja na yawafikie wenyewe. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu atie taufiki.
Amin.
Na inshallah tukutane tena muda mwingine, na sasa hii nitaregesha tena kwa Sheikh Abu Shuraim. Na kabla sijaregesha kwa tarjuma ya hapa eneo, this has been a site Which was being used by drunkards, a place which was not in Islamic way, and the community sat down and they were having feared about their children. They bought the place and started madrasa, and this madrasa never received a direct donation from outside countries, yeah, that is embassy and presidents and whatever. This came from community, from you, from Sheikh, from any other individual who saw the khairat and they ran for it, and 100, a 50, a dollar, $10, 1 shilling. It is what brought this house and what constructed the madrasa. So now, as Sheikh said, that madrasa is about to be open. They are having some challenges like furnitures, some bills and whatever. We are not begging you in Islam, because we are all from Allah and this is the way of Allah. We are not begging by the name of Allah. We are just show you the situation. You are the one to decide if it is for you to leave the madrasa to remain the way it is now without moderation and without perfection, then this is a question will be asked by Allah subhanahu wa ta'ala. And if anyone feels that this madrasa belongs to him, belongs to her, belongs to Allah subhanahu wa ta'ala, you are the one to think about this, and inshallah Allah will give us away, inshallah. And through your donation, those who started to donate, and those who are having a will to donate, and those who will bring people for the donation. And as we said that we never brought you here for donation. We are just showing you what it is and what is happening. May Allah give you the way, and may Allah please you what you want. May Allah give us shifa. May Allah reward our parents. May Allah bless all those who contributing their will, their mind, their intention, their shilling, their cement, their block until reached here. I'm so sorry for my language, but I think I tried to translate for those who want to hear further. Assalamu alaikum.
Mimi sina la kusema isipokuwa tu ni kuwaambia ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, iwapo hatutoweza kuchangisha hapa palipobakia, alal aqali tukapata hayo madeski kwa ukamilifu, ingawa changamoto si hiyo tu. Mara nyingi sisi tukija watu angalia tu changamoto ya jengo, labda ikizidi wanafunzi, walimu husahuliwa. Hata hivi sasa tukija tu, juhudi yote hii juhudi ya walimu hii, hawa watoto kusoma Qur'ani vizuri kwa sauti mzuri, makharijul huruf mazuri ni walimu. Kusoma hadithi za Mtume wakawa wamezihifadhi ni walimu. Sera iliyosomwa hapa, fiqh iliyosomwa hapa ni walimu. Lakini walimu hawagusi kabisa, na ukiwapa mic watakwambia blackboard hakuna, twaje carpet hakuna, mabao hakuna, lakini hawajizungumzii. Kwa hivyo iwapo tutapata wafadhili waweze kuwasiliana na chairman wa madrasa hii ambaye ni ndugu yetu Ahmad hapa, basi tutafurahi sana mupate yani full information kuhusu madrasa, maendeleo yake na changamoto zake. Tutafurahi zaidi ili tukija kufungua hapa au kuifungua madrasa, basi tuje hali ya kuwa tumeinua kichwa chetu juu. Siwezi mimi nije hapa kufungua madrasa tualiko, alafu tukija bado haijakamilika, madeski hayajakamilika, ma blackboard bado hajakamilika, nitakuwa nasikia haya kuja hapa. Kwa hivyo ili tuje hapa na furaha si kwa kuifungua hii madrasa rasmi, basi ni mujaribu kuchangisha, na ikiwa wataka more information, inshallah tutaweka namba ya simu ya chairman wetu. Tutafurahi sana iwapo tutaweza kukamilisha mahitaji yote, bila kuwasahau walimu wanahitajia nini. Inshallah mkiwasiliana na chairman atawaambia inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya.
Kwa sasa tutakaribisha wageni ndani inshallah, waone jengo lenu ama muone jengo lenu ambalo kwamba mmelijenga, manake hili ni jengo la kila mtu kama tulivyoelezewa, ni la community, kwa hivyo ni la kila mtu. Kwa hivyo tutakwenda ndani inshallah kwa ajili ya kuona jengo letu inshallah. Falyatafadhalu. Wageni. Wapenzi watazamaji, Tukiingia kama mnavyoona, hii ndiyo sehemu ya kwanza ya jengo yetu kama hili, na hiki ndiyo chumba ama ndiyo ofisi ya madrasa.
Haijakuwa ofisi lakini.
Haijakuwa ofisi kama mnavyoona, tumefungua tu, lakini ni harakati za watoto kutulazimisha, ustadhi bana, twakabana huku ambako kwamba tuko twende madrasa. Kama mnavyoona hii ni ofisi, lakini ni ofisi jina, bado haijakuwa ofisi. Kwa hivyo inshallah bado tutatarajia kwa ndugu zetu inshallah. Na vile vile tukiwa katika darasa la kwanza ambalo kwamba litakuwa ni darasa la watoto, nalo kadhalika ndiyo hili. Hivi kulivyo bado twasoma hivyo hivyo, tunakaa chini, bado tunakaa chini, lakini alhamdulillah twapata kusoma, hakuna carpet, hakuna kitu chochote, lakini insha Allah kwa kuwa tuna nia na tuna mahaba ya jambo kama hili, bado tunaendelea kusomesha sehemu kama hii. Kwa hivyo baada ya ofisi, na hili ndio darasa la kwanza. Vile vile hili ni darasa la pili. Alhamdulillah tumepata carpet ni hii kama ambavyo kwamba mnaiona, lakini alhamdulillah tutatumia, kwa mtu ameleta ni kheri yake, hatuwezi kumrudisha hata kama ni kuku, lakini alhamdulillah ndiyo tunatumia kwa sasa, na ndio darasa la pili hili. Na sasa tunaenda kwenye darasa la tatu. Hili ndio darasa la tatu alhamdulillah. Hapa ndio tumefika katika darasa la tatu ambapo kwamba iko katika madrasa yetu. Vile vile kama mnavyoona hakuna carpet, lakini twasoma hivyo hivyo. Naam.
Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona alhamdulillah, jengo la pendeza, feni hizo alhamdulillah, taa mashallah. Na hii ni kwa juhudi zenu na watu wa mtaani hapa, kina mama wanaouza viazi nini, mmefikia hapa, mmeweza kufanya mambo makubwa. Hayo yaliyobakia basi tusirudi nyuma, tuhakikisheni tumemaliza. Tukija hapa kuwe tayari madeski yamekamilika na mambo mengineo inshallah. Alhamdulillah, jengo la pendeza.
Na kama tulivyoelezewa nje, tukiangalia kila darasa tunaloingia hatuoni blackboard, maana hatujakamilisha hata blackboard. Blackboard ambayo kwamba tuko nayo ni hii hapa ya zamani ambayo kwamba tunatumia, na hii sehemu hapa ambayo kwamba mnaiona ndiyo musalla. Hapa ni sehemu ambayo kwamba ndiyo musalla, vile vile ndiyo sehemu tunayokutana hapa ikiwa kuna mazungumzo na watoto kwa jumla, basi hii ndiyo sehemu ambayo kwamba tunatumia, na blackboard ambayo kwamba tuko nayo ni hii ya zamani peke yake hapa. Kwa hivyo inshallah, wapenzi watazamaji, hii ndiyo hali yetu ya madrasa. Alhamdulillah, twazidi kutoa shukran kwa ndugu zetu kwa hali ambayo kwamba wanatuchangia alhamdulillah. Na hii ndio sehemu ambayo kwamba wanatawadhia watoto wetu. Ukiangalia kunapendeza, ni ile shilingi yetu 10, 50, alhamdulillah ndiyo tumewafikiwa.
Shukran Ustadh Hassan ambaye ni amir katika mudhir wa madrasa yetu kwa muda ambao tuko naye. Na hii mahali Habib Shuraim unapoiona, tuliweka kwamba ni lazima tuwekee watoto wetu unadhifu, na kama alivyosema Habib Hassan pale mbele tumeweka mahali pa ibada ya musalla, watoto waweze kuswali kwa wakati inapofika, na tukaamua tuwekee mifereji kama msikitini, na alhamdulillah Habib, maji yanatoka vizuri, maji yako kwa ukamilifu mashallah, na tumeweza kuweka tiles juu, tumetengeza tiles chini vizuri alhamdulillah. Hii ndio hali inavyoendelea. Na Habib Shuraim, huku ndio sehemu ya kwenye haja, na huku tumeweka hii sehemu ya hapa ikiwa umetoka zako kwenye haja kwanza, kwa sababu tumechunga sana usafi, unadhifu. Mtoto yoyote anayetoka kwenye haja ni mwalimu, anaosha miguu ndio anaenda mahali pa kutawadhia. Na hizi ni vyoo vyetu ambavyo viko tayari Vimeshakamilika, mifereji yake, maji yake, mashimo yake. Pamoja na hiki ni choo tumewekea ni cha maustadhi wetu. Ustadhi wetu choo chao cha private alhamdulillah wako nacho. Na hii Habib Shuraim, kwa kukufahamisha ni kwamba hii sehemu tumewekea maustadhi wa kiume na watoto wa kiume. Katika nidhamu yetu tumeweka hii sehemu ni ya watoto wa kiume watumie vyoo vyao na hifadhi yao na stara yao. Alafu na tukasema hapa ni musalla ambapo watakuwa na swali, lakini pia mabanati zetu tukawatengea nafasi yao Habibu, kwa sababu tulitumia nidhamu na sitara ambayo itakayokuwa ni hali ya juu.
Oh, mashallah.
Na huu ni mlango
Afwan, basi mmeona umewasahau.
Hapana, sijawasahau wala hatutawasahau mabanati zetu, kwa sababu hii madrasa tumegawanya katika sehemu zote na wote ni wetu, na mpaka tuna azma, alafu baadaye tutawaletea maustadha wa kike special kwao, lakini ni katika hatua zinazokuja. Na ndio ukifungua hapa Habib Shuraim unakuja unaingia, ambapo ni mahali palace ambapo kuna vyoo kama unavyoviona vya mabinti, vyoo vya mabinti, na hii ndio sehemu yao ya kutawadhia. Wanatawadhi vizuri, wakitoka hapa wanakuwa tohara yao, na hii tumewaganyia mabinti ambao watakuwa ni wenye kutumia hii nafasi. Kwa hivyo huu ni ujenzi wetu ambao tumejenga kupitia sadaka za waumini kama tulivyotangulia kusema, na tukiwa na Ustadh Hassan pale na tukiwa tuko na Ustadh Shaaban ambaye huwa yeye ndio katika miongoni mwa ustadhi wetu ambao tunawatarajia sana, na wamekuwa na imani na wamejenga imani sana kwa watoto wetu. Alafu pale pia niko na Ustadh Mbaru, yeye ni katika maustadhi huja wakatusaidia kifikra, kimawazo, na yeye yuko katika markaz kubwa ambayo yuko Malindi ya Al-Makarimatul Akhlaq, lakini bado yeye ni katika miongoni wa kamati ya usimamizi hii taasisi ya elimu. Kwa hivyo kwa mengi au machache, inshallah sisi tunafurahi sana na tumeshukuru sana Habib Abu Shuraim kwa kuweza kututembelea katika markazi yetu na kuonesha watoto wetu vile wamekaa kwa nidhamu na utulivu, na wako katika hali ya kwamba na imani na yakini kwamba wanajua wao hili jengo limejengwa kwa ajili yao, na inshallah nafikiri hata ukiwauliza watakwambia tuko tayari kusoma. Mko tayari inshallah? Takbir. Mumemwombea Habib Shuraim dua? Muombeeni sana Mwenyezi Mungu ampatie siha, ampatie afya, ampatie nguvu, amnawirishie. Na kina Al-Mufatish Asaid Al-Haidar, kina Ustadh Hassan, kina Ustadh Shabani, kina Ustadh Mbaruk, na wale wazee ambao huwa wanakaa msikitini kila wakati, na wale wazee kila saa mnasikia Abu Shuraim, nataka kupatia siri ya hii madrasa yetu. Hii ni siri kubwa sana. Mzungu simama. Naufal simama. Mpatie Ustadh Abu Shuraim namba yetu ya mchango wa msikiti wa Madrasatul Madina.
0768488442.
Hiyo ndio namba yetu ambayo yuko msikitini. Ni watoto wengi katika Naufal 0768 488 4.
Hiyo namba ya M-Pesa hiyo.
Hiyo sasa tukitangaza pale msikitini ina maana kwamba hii madrasa yetu yote,
0768488442.
nani mwingine anaijua? Basi ukija mtaa wetu wa Madina, kama umeona labda huna kalamu, ukija kwa watoto wetu, hebu namba yenu ya mchango wa msikiti, basi hiyo ndio katika siri ya watoto kuonyesha wana mahaba na imani na nguvu katika kulipenda hili jambo. Shukran wa jazakumullahu khairan.
Hiki ndicho nilichokisoma hapa wallahi, kwa wanafunzi wenyewe wana hamu kama mlivyosema siku ya kwanza tulipokuja hapa, ni kwa wanafunzi wana hamu watoke kule kwenye dhiki waje huku, na kuna wanafunzi wengine hawako madrasa wanaongojea tu ifunguliwe, na ndicho nilichokuja kukiona hapa. Kuanzia tuko mlangoni pale, hamuko nyinyi, mashallah, wanafunzi wana bidii. Hii ndio kitu mimi hakitoniathiri mimi peke yangu, mpaka hata watazamaji watapenda wataathirika na jambo kama hili. Maanake imezoelekana madrasa mara nyingi watoto wavivu hawataki kwenda, lakini mashallah huku naona wao ndio wameshika bendera. Mwenyezi Mungu awajalie muwe hivyo hivyo na zaidi, na Mwenyezi Mungu awaepushe na hasad. Msije mkapata hasad. Endeleeni kuwa na juhudi ya kusoma hiyo hiyo, na waombeeni sana. Nasema tena, walimu zenu Wazidi kuwa na juhudi, Mwenyezi Mungu awape nguvu, waendelee kuwasomesha kama namna wanavyowasomesha. Sawa? Inshallah khair. Siku nyingine tukija tutakuwa na umakinifu inshallah. Manake mmekuja kutoka juzi, lakini ndio hiyo, hata hivi sasa tutakimbilia mahali kwingine. Kuna nyumba iliporomoka juzi, si juzi, pata mwezi, naitwa niko Mombasa mpaka sasa hivi nimeingia simu mara kwa mara, iliporomoka na upepo, basi nataka kusaidia huko. Sasa ndo nataka kuelekea huko, basi tutaonana jamaa. Nimefurahi sana inshallah.
Haya, tumeshukuru na tumekamilisha hafla yetu, na tunawaambia wageni wetu, sisi huwa tunapenda kurudia kusema majaza yao yako kwa Allah, na Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, Mwenyezi Mungu awapatie hatuati za kila wakati, waje watufanyie ziara, waone vile tunavyoendelea, na Mungu atatujalia pia huko siku za mbeleni. Si ajabu mkija mtakuta Abu Shuraim Habib kwa nia yake na azma yake ametuletea makompyuta. Takbir! Ni furaha si furaha? Basi katika yote hayo, katika furaha ni kumwombea yeye kwanza Mungu, tumwombeni sana yeye Mungu, alafu turudishe shukrani kwa Allah kumjalia yeye kumchagua, kwa sababu haya mambo ni mpaka uchaguliwe na nani? Allah. Mwenyezi Mungu akuchagulie kumfanya kazi yake. Umemsikia vile alivyosema, mimi sikujua, lakini kumbe ametoka zake Mombasa. Kuna watu tena ndani ya miji yetu anatutia haya, walibomokewa na manyumba na maupepo na manyumba yakagharikika, mafriji yaka, lakini yeye amepata huo ujumbe umemkera na akachukua hatuati kuja kwetu sisi Malindi, kuja kutufanyia wema na hisani, ili wale ndugu zetu walipata ile hasara, Mwenyezi Mungu angalau awapatie sahali katika ile jambo, lakini sahali yenyewe ni ipitie watu wenye kujitolea, na Mwenyezi Mungu aliafikie ile jambo katika ukhairi inshallah. Habib Abu Shuraim, Allahu barik alaik, Mwenyezi Mungu akubarikie.
Amin sote.
Kwa niaba ya Markaz Madrasatul Madina pamoja na kamati yangu yote ambayo sisi tuko na maandalizi ya kamati mbili, kamati ya chairman kama mimi ni wa upande wa madrasa, alafu nina kamati kwa niaba ya ndugu yangu Al-Habib Sheikh Muhammad Sharif, na kupeana huu mkono kwa niaba yake kwamba yeye ndio chairman ambaye huwa ananipatia mimi amri, na kwa niaba ya kamati mzima ya CBO ya Markaz Madrasatul Madina na kupatiana mkono tukiwa tunatoa shukrani, na tena na kupatiana hongera na tahnia, yani ya congratulation kwa niaba ya watoto wetu. Umekuja umefurahisha, na kama vile walivyosikia raha watoto wetu kwa sadaka yako ulioitoa, basi Mwenyezi Mungu nawe akupe furaha daiman dawama insha Allah. Na sisi katika furaha zetu, kwa sababu tukiendelea kuzizungumza basi zitakuwa ni zenye kuwa ni kubwa zaidi, lakini zaidi katika yale ambayo tunasema ni kumwomba Mwenyezi Mungu akufanikishie, akukidhie haja zako, akupe nguvu na hatua kwa mara nyingine, na tena uje tutembelee. Na tukifika hapo tunasema jazakumullahu khairan wa ba'da alkhair wa jannatu wa naima. Allahu barik alik habibi.
Amin sote sote inshallah. Sote. Kwa naomba tupande tu juu tu tazame tu.
Basi inshallah, baada ya kupata maneno mazuri kupitia kwa chairman yetu na kumpongeza Bwana Shuraim, alikuwa hana nia ya kuja hapa, lakini amekuja na mambo mengine, lakini kwa ile raha imemvutia mpaka na yote haya. Juzi nilienda kumtembelea Almufatish pale kwenye ofisi yake, basi akatwambia bana, huyu shekhe yuko lakini amekuja na mambo yake na yuko speed speed. Kawaambia basi inshallah ukimpatia nafasi tuombe tuletee, na alhamdulillah leo tumemuona. Kwa hivyo kazi kubwa sana sana ambayo kwamba imefanyika kupitia kwa Said Al-Haidari Al-Mufattish. Kwa hivyo tunasema shukran, shukran jazila wa jazakumullahu khair. Sasa tutaenda sehemu ya juu ya jengo letu kama hili, ikiwa tuna nia bado ya kuendelea juu, bado tuna nia ya kuongezeka kujenga katika jengo kama hili, walakin kama tulivyoelezea na kuambia, huwa ni kidogo kidogo kile ambacho kwamba tunapata, basi ndiyo tunawekeza kwa ajili ya jengo letu. Kwa hivyo hii ndiyo sehemu ya juu ya madrasa, na kama mnavyoona Vyuma vimetolewa kwa juu, nia ni kuendelea juu, kwa kuwa tumeweka nia kubwa hii sehemu iwe ni sehemu ya watu kufaidika, ikiwa ni mama zetu, dada zetu, kwa ajili ya kuja kusoma. Ni Ramadhan, kwa ajili ya madarsa ya mama zetu, ili wapate hapa kuja kusoma vile vile na kufungua madrasa ya kina mama wapate kusoma Qur'an. Kwa hivyo hii ndio sehemu yetu Asaid ya upande wa juu.
Mashallah. Basi ndugu zangu watazamaji waliopendwa, kama nilivyotangulia kusema kwamba malengo mengine makubwa ni kama haya. Kwa sababu nafasi iko tayari hii ya kujengwa jengo, hakuna kutafuta kiwanja, ni hapa tu watu washirikiane, mwenye kuleta mawe, mwenye kuleta simiti, mwenye kuleta mchanga, mwenye kuleta fedha, tuhakikishe hili jengo la juu limeweza kukamilika kama namna lilivyokamilika jengo la chini. Twaweza, sisi Waislamu ni watu wa kuweza kufanya jambo lolote la kheri, hatushindwi, lakini mpaka tutake. Chini tumetaka, alhamdulillah kumekamilika, na hapa juu pia tukitaka tunaweza kukamilisha. Mawe tunaona yako tayari ya kuanza pale. Kwa hivyo tushirikianeni, tuendeleeni kushirikiana pamoja, na ni kama ninavyosema, tutafurahi zaidi iwapo mutakuwa mkiasiliana na chairman wetu ili mupate kujua more information, itakuwa ni bora. Ukipiga simu utapata, hata ukitaka kuja mwenyewe uje uone, uje ukanyage hapa mahali upaone, na imani utahamasika zaidi, utaweza kufanya makubwa zaidi ya hapa. Hata ukimaliza hapa utasema hata tuende tena juu. Na hii sehemu, jambo ambalo kwamba linalotutia moyo ni hii sehemu ambayo kwamba watu walikuwa wakilalamika, na sisi baadhi yetu Waislamu huwa tupenda sana kulalamika. Mitaa miovu, majumba yameharibika, mitaa imeharibika, maskani zetu zimeharibika, vijana wetu wameharibika. Lakini pale pale mahali watu walikuwa wakisema maneno hayo, leo kumegeuka. Alhamdulillah, sasa hii ukipita hapa wakuta nuru ya watoto wanasoma. Kesho tuone na wazazi pia wako hapa wanasoma pia, tukute kumetolewa flat tena juu ya kina mama wetu kufanya vibarua vya mikono vya nini, virehani nini, vitu kama hivyo, ambao kwamba hiyo ni katika kuzidi kuiboresha jamii. Manake uboresho wa kwanza ni elimu. Baada ya elimu pia kuna masala ya iktisadi. Leo ukiangalia kuna baadhi ya watu wanafanya mambo maovu kwa sababu ya hali ya maisha. Ni lazima pia tujuliane hilo. Mtume Muhammad alikuwa akisema kwamba laisa mumin, si mumin yule ambaye kwamba atashiba jirani yake ana njaa. Kwa hivyo ni lazima pia katika masala ya kuangaliana, ndio utaona kumewekwa sadaka, kumewekwa zaka, ili katika upande wa maisha pia watu wajuliane. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutashirikiana hili jambo kwa haraka haraka, tuje tuone hapa baada ya miezi miwili mitatu kumebadilika, tuko flat ya tatu ya nne huko, mambo yanaendelea mazuri. Barakallahu fikum.
Kwa kumalizia, wallahi Habib Abu Shuraim ni kama amekuja kuchukua yale maono ambayo yalikuwa yametubana katika vifua vyetu, kwa sababu kuna mengi wallahi hatuja kueleza, lakini katika miongoni mwa maneno ambayo umezungumza ni kwamba fikra yetu baada ya kuweza kujenga hapa ni tuweke kama mfano wa college ya kina mama wafundishwe namna ya kushona, tumwawekee walimu, iwe ni taasisi kamili, na watapokuwa wamekamilika basi wapatiwe certificate, alafu Mungu atuwezeshe ili kwamba yule atakayekuwa amepata ile lot amemaliza, tumpe mpaka cherehani cha kwenda kutawakul. Tuko na azma ya kuweka classes za watoto wetu wa kiume na mabanati kwa serious timing ya kompyuta. Hiyo ni katika miongoni mwa azma na fikra. Habib Shuraim hapa tunataka kuweka ofisi ambayo itakayokuwa yenye kusaidia kupitiana na kina Alhabibu Mufatish na kina Manaibul Kadhi, kwa sababu hapa mitaani kwetu kuna jambo la kina mama huwa wanadhulumiwa sana, kina baba wanadhulumiwa sana, na kwenda kuweka makesi ya faili hawana uwezo. Kwa hivyo tutaka kuweka ofisi ya isluh, yani ya kuweka Amani, utulivu, islahi, yani watu wapate utulivu, watu wapate kwamba una jambo lako umekuja umesikizwa na waumini, alafu imepatikana suluhisho na watu warudi majumbani mwao kwa sababu talaka zina. Kwa hivyo ni jengo ambalo tunataka kulifanya liwe lenye nuru katika jamii yetu. Na shukran sana kwa fikra zako na mawazo yako, na Mwenyezi Mungu aijalie kauli yako iwe ni makbuli inshallah. Barakallahu fik. Na narudisha kipaza sauti kwa Almufatish atukamilishe kauli na iwe tumeweza kukamilisha hafla yetu inshallah.
Inshallah. Tuna la ziada, ni kwamba mmeona chini kulivyo na kulivyopendeza. Inamaanisha zile pesa zenu mlotoa zilibariki. Zingine weza watu wakachangia sehemu, lakini zile pesa zika ukija rangi hakuna ninio, lakini kumebariki, kumependeza. Ni kwamba kile kilicholetwa chote kilimaliziwa chini na kilichobakia ndo hiki kikaongezewa vyuma hapa. Ni kuonesha kwamba kuna ukweli na ikhlasi na watu kushikana na transparency katika project kama hii. Inshallah, dua zimekuwa nyingi, lakini inshallah maadamu hii video kila ikiangaliwa na watu na dua ndo zinaendelea kuwafikia inshallah. Na zote hizi, huu ni mtaa wetu na ni mji wetu, tunajua utabadilika kupitia mikono ya Waislamu, na sisi Waislamu ndio wenye kuinuana na tutainuana inshallah zaidi na zaidi. Tuko pamoja kila wakati inshallah. Sheikh Abu Shuraim, kuna lolote? Khair inshallah.
Mimi tu napenda tu niwaambie nyote na watazamaji wetu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wallahi habibu, tumefurahi sana.
Inshallah, inshallah. Sote mimi nimefurahi zaidi, maanake mimi kukipatikana ile malengo tu imetimia, maanake wakati ukianza utaona kama kwamba hapa mali sijui kutakuwa hakuwa.
Hakui.
Sasa ukiona kumekuwa hata kama nusu utakao shukuru sana Allah.
Umeona?
Maanake watu katika upande wa kutoa pagumu sana.
Na sisi tu na pia utendaji. Sasa zingine wengine hutolewa sana, alafu pia ile hali ikawa katika utendaji ukawa hauonekani.
Na hapa kilichofurahisha zaidi ni ile kuwa kazi ya hili jengo yafanyika vizuri. Watoto mashallah. Si mchezo uje watoto kighafla waambie nani atasoma Qur'ani, mimi ni ngumu. Juzi tulikuwa madrasa moja Qur'ani peke yake walishindwa wote. Wote tukaondoka hivyo hivyo. Lakini itabidi nikate nisieneshe ile pate.
Tuiweke ile ndio, yani tunafundisha mambo ya tasbihi, wamjue Mungu sana, wako karibu. Yani ndio tunavyofanya inshallah. Na upande wa maustadhi wetu pia au mabwana wanajitolea sana na wanajitolea, na tunashukuru, na vile sasa washapata mahali patulivu, Mungu awajalie pia sasa wawe wajione kwamba wana ofisi yao, wana mikakati yao, wana kompyuta zao, wana vitu vyao vya kiukamilifu, na hayo mengi yatakuja baada ya kwamba hili tumelianzisha inshallah.
Inshallah.
Kama vile ulivyosema wewe ulipokuwa umekuja ukiwaambia jamani, mimi naona nyinyi 140,000 kwa mmiminia hawa lenta, ni kitu ambacho labda ni mtu mmoja jitolee na nini, lakini alhamdulillah kando na
Inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.